Ndio? Leo hii kuku wa kisasa wameshajua, yani watu wanaofuga kuku wa kisasa wameshatengenezea mnara. Unafahamu kabisa kuku wa kisasa wanapatikanaga pale. Ila hao kuku wa kienyeji hao au kuku wa chotara, uwezekano wa kupatikana wengi kwa pamoja umekuwa ni mgumu, si ndio? Sasa wewe leo njoo na namna hao kuku watapatikana wengi kwa pamoja. Tayari sehemu ya kuuzia ipo. Pale pale ambapo yeye ameweka kuku wake wa kisasa, wewe unaweka kuku wa kienyeji pembeni. Ila kitu kikubwa sasa ambacho sisi leo tuna fight ni kushusha gharama za chakula. Kwa sababu kitu kingine ni kwamba hawa kuku wa chotara na kuku wa kienyeji wanaonekana upatikanaji wake ni mgumu kwa sababu ya mfumo wa ukuaji wao. Aidha ukawa mdogo au pia gharama za matunzo ni kubwa. Ina maana tukishusha gharama za chakula tutakuwa na uwezo wa kuzalisha hao kuku wa miezi 3.5 mpaka 4.5. Tukiweza kuzalisha hao kuku wa miezi 3.5 mpaka 4.5 wengi kwa pamoja, sehemu ya kuuzia tayari ipo. Pale pale kwenye supermarket wanakopeleka, naambia sasa okay, mnachukua kuku wa aina gani? Na sisi kuku wetu hawa ni wa kienyeji au kuku wetu hawa ni wa chotara. Wateja kinania wakitest wakaona ni wenyewe, wanaanza kumiminika. Kwa maana yake ni kwamba una uwezo leo wa kuingia kwenye biashara, au unaweza kumshauri ndugu yako au rafiki yako akaingia kwenye biashara ya kuuza vikuku, akauza vijogoo vile vya miezi 3.5 mpaka 4.5. Sasa angalia kitu kingine, usikosee. Wafugaji wengi wanakosea hivi, anaanza kufuga, akishapata bidhaa ndio anaenda kutafuta soko. Hilo ni kosa kibiashara. Siku na plani kuanza biashara ndio siku inabidi uanze kuambia watu wengine kuhusiana na kitu unachofanya. Kwa mfano umeamua leo kuingia kwenye uzalishaji wa kuku wa hiyo miezi 3.5 mpaka 4.5, ambao umewatarget kwamba wauze kama wauzwe kwa namna ya kuchinjwa huko na vitu namna hiyo. Unaanza kwenda hao kuku wanafaa kwenye mahoteli, si ni kweli? Wanachinjwa kwenye mahoteli, kwenye masherehe, kwenye matukio ya kidini, yani kwenye yale maadhimisho ya watu wengi. Unaanza kuanza kuongea na wale watu ambao wanahusika na hivyo vitu mapema. Ukienda kwenye hoteli utakwambia, ah, sisi tayari tunachukuaga. Unaambia sawa, chukueni namba yangu. Mkikosa mtanipigia. Kwa hiyo unaongea na watu zaidi ya mmoja. Watu zaidi ya mmoja. Kila siku unaweka database yako kuhusiana na wale watu ambao umeongea nao kuhusiana na biashara yako. Kuna mtu anakusanya trays zinafika 5, ndio anaenda kutafuta mteja, unakosa. Ngoja nikwambie siri. Siri ya pesa iko hivi. Siku naitafuta na una shida na yenyewe inapata shida. Lazima uanze kuandaa mapema. Sio, umeelewa? Uanze kuandaa nini? Mapema. Na kitu ambacho kinasumbua huko mtaani leo ni soko imara. Sio, umeelewa? Yaani kwa mfano wewe leo ukaamua ufanye kazi. Haya mawazo Kwa nini somo la jana na hili somo la leo? Ukaamua leo uangalie kuna watu tayari wanazalisha bidhaa. Wewe kazi yako ikawa ni kuwatafutia tu masoko. Sio, umeelewa? Unatafutia tu masoko, unatafutia tu masoko. Ukapata yale masoko imara, yani watu wakawa na uhakika, ukatengeneza ile platform yako ikawa vizuri. Yaani utapata pesa nyingi sana. Kitu kinachosumbua wafugaji wengi ni masoko. Kwa sababu gani? Wafugaji wengi wamejisahau. Wanawekeza nguvu kubwa kwenye madawa, kwenye chakula, wanasahau masoko. Mtu amekaa na kuku kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi 6. Anakuja jamaa anamwambia, "Ise, nachukua kuku hawa." Yeye ndio mwenye shida. Anamwambia bana 6,000 basi. Aise, nimekaa nao unajua. Anamwambia basi 6,500. Haya, jamaa anachukua kuku anaenda kuuza. Labda ni Mount Hoteli. Anauza kila kuku shilingi 15,000. Huyu ameongea na wewe dakika 6. Yaani wewe umeongea na wewe dakika 6. Wewe umekaa na kuku miezi 6. Wewe ulikaa na kuku miezi 6 unapata 6,500. Na yenyewe sio faida. Ni pesa jumla ya hivyo na kila kitu. Mwenzako ameongea dakika 6 amepata 15,000. Ukitoa hiyo hapo ni kama shilingi 8,000 9,000, si kweli? Kati aliyeongea dakika 6 na aliyekaa na kuku miezi 6, nani anapata hela nyingi? Kosa lililofanyika ni moja. Mfugaji aliwekeza nguvu kubwa kwenye uzalishaji, alisahau masoko. Hata nikiwa ni unakuta umeweka seminar. Ukiambia leo utafundisha magonjwa na chakula, wengi wanajaa. Ukiambia leo unafundisha marketing, hawaji.